Good morning Africa, habari za asubuhi duniani kote ambako unaendelea kuifuatilia AyoTV na millardayo.com. Mimi naitwa David King, karibu katika uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Tuzipitie taarifa zote ambazo zimechukua headlines kwenye magazeti ya kitaifa kuanzia hard news, michezo pamoja na udaku. Mkononi nikikamata gazeti la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele kabisa, habari ambayo imepewa uzito ni siku 30 zitakavyotikiswa na matukio matano nchini: mgogoro wa walimu, kuhamia Dodoma, kuhama mtandao, Kwaresma na marufuku ya viroba ambayo inaanza rasmi leo Machi 1, 2017. Mokiwa afuta kesi kupinga kuvuliwa wadhifa wake. Mauaji ya kinyama kwa viongozi wanane Kibiti ndani ya miezi 10. Rais Donald Trump amlalamikia Barack Obama. Ndugu wasusa maiti aliyegongwa na polisi Geita. Wananchi waomba mahindi ya msaada. Nape afunguka kuwatetea wasanii kuhusu unga. James Mbatia aweka hadharani ugonjwa unaomsumbua. Na nikisoma kiundani taarifa ambayo imepewa uzito katika gazeti hili la Mwananchi, habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 na wa 5 ni kuhusiana na siku 30 zitakavyotikiswa na matukio matano nchini. Machi mosi inaanza matukio kadha wa kadha, lakini yaliyokuwa makubwa ni pamoja na chama cha walimu Tanzania CWT kuanza rasmi mgogoro wake na serikali, mfumo wa kubadili mtandao wa simu bila kubadili kadi MNP, kukamilika kwa awamu ya kwanza ya serikali kuhamia Dodoma na kuanza kwa maisha mapya bila ya pombe za viroba. Swala jingine ambalo litaonekana dhahiri ni waumini wa madhehebu ya Kikristo nchini na duniani kote kuanza mwezi wa kujinyima kukumbuka mateso ya Yesu Kristo kwa kufunga kula maarufu kama kipindi cha Kwaresma. Moja ya matukio yatakayoacha gumzo iwapo utekelezaji wake utakuwa na ufanisi ni kupigwa marufuku kwa pombe kali zinazowekwa kwenye pakti za plastiki maarufu kama viroba. Utekelezaji wa marufuku hiyo wa serikali unaanza rasmi leo, huku kukiwa na uwezekano wa wadau wa biashara hiyo kufungua kesi kupinga utekelezaji wa agizo hilo lililotolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Sakata hilo lilianza Februari 20 wakati waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mazingira January Makamba alipotangaza marufuku hiyo, huku akiwataka watengenezaji wa pombe hizo watafute utaratibu ulioandaliwa na serikali wa kutumia chupa badala ya mifuko midogo ya plastiki. Taarifa hiyo ni moja kati ya taarifa ambazo zimepewa nafasi kubwa kwenye gazeti hili la Mwananchi, unaweza kuendelea kuisoma. Taarifa nyingine ambayo imepewa nafasi katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa pili ni TUCTA yaja juu makato ya asilimia 15. Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limeipa serikali siku 14 kurejesha fedha za makato ya mikopo ya elimu ya juu ambazo zimeanza kukatwa kwa wafanyakazi. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu HESLB imeanza kuwakata wafanyakazi hawa asilimia 15 badala ya 8 ya mishahara yao kuanzia mwezi Februari. Akizungumza na waandishi wa habari jana, rais wa TUCTA Tumaini Nyamokya alisema wafanyakazi hao walipewa mkopo kwa makubaliano ya kukatwa asilimia 8 kabla ya Agosti 2016 kupitisha sheria mpya ambayo inawakata asilimia 15. Nyamokya alisema hilo halikubaliki na kwamba sheria hiyo mpya inatakiwa kuanza kutumika kwa waliopewa baada ya Agosti 2016, na alisema wafanyakazi hao wana makato mengi kama kodi za mishahara, mifuko ya hifadhi ya jamii, vyama vya wafanyakazi, bima ya afya, mikopo ya elimu ya juu, kiasi wanacholipwa ni kidogo kumudu gharama hizo za maisha. Taarifa hii unaweza kuendelea kusoma katika gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa pili pia habari nyingine ambayo imepewa nafasi ni WB, yani World Bank yatoa shilingi bilioni 290 kwa ajili ya miji 7 nchini. Benki ya Dunia WB imetoa dola milioni 130 sawa na shilingi bilioni 290 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa uendelezaji wa miji kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa uendelezaji wa miji TSCP ambazo zitatumika katika ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya kukabiliana na ongezeko la watu na makazi. Miji 7 itakayonufaika katika mradi huo ambayo ni Tanga, Arusha, Mwanza, Kigoma, Dodoma, Mbeya na Mtwara. Mkurugenzi wa WB Tanzania Bella Bird amesema fedha hizo pia zitatumika kuboresha huduma na miundombinu katika miji hiyo inayokuwa kwa kasi. Tangu mradi wa TSCP uanze kutekelezwa, umeshajenga jumla ya kilomita 141 za barabara katika miji mbalimbali nchini, mifumo ya upitishaji wa maji taka kwenye jumla yenye jumla ya urefu wa kilomita 15, vituo 6 vya mabasi, vituo 317 vya ukusanyaji taka na madampo matano. Alisema wakazi zaidi ya milioni 1.2 katika miji mbalimbali nchini wamenufaika na kazi za mradi huo. Taarifa hiyo unaweza kuendelea kusoma katika gazeti la Mwananchi. Taarifa nyingine katika kurasa wa 3, viongozi wanane wauawa Kibiti ndani ya miezi 10. Mauaji ya watu watatu akiwemo afisa wa polisi yaliyofanyika katika kituo cha ukaguzi wa mazao ya misitu Waliacha orodha ya viongozi wa vijiji wanaowasaka ili wawaue, ikionekana kuwa ni mwendelezo wa mauaji ya aina hiyo wilayani Kibiti. Kwa mujibu wa uchunguzi wa Mwananchi, tayari viongozi 7 na afisa mmoja wa polisi wameshauawa kuanzia mwezi Mei 2016 na watu wasiojulikana katika matukio tofauti, na baadaye wauaji kutoweka bila kuchukuliwa hatua yoyote. Katika tukio la wiki iliyopita, wauaji waliteka kituo hicho saa 2 usiku na kuwatangazia watu wachukue vitu vilivyokuwa vinashikiliwa kabla ya askari kutokea, wakiongozwa na afisa upelelezi wa wilaya Peter Kubezwa ambaye alipigwa risasi ya tumboni na kufariki dunia. Watu hao wasiojulikana pia walimuua afisa ukaguzi wa maliasili Peter Kitundu na mlinzi anaitwa Athumani Ngambo kabla ya kutoweka wakiwa wameacha orodha ya viongozi ambao wanadai wanawasaka kwa makosa ya kuwanyima wananchi haki ya kunufaika na rasilimali zao kama vile mkaa. Taarifa hii pia unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa 3 bado nikibakia, Askofu Mokiwa afuta kesi. Kesi ya kupinga kuvuliwa uaskofu wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam iliyofunguliwa na Dr. Valentino Mokiwa imeondolewa mahakamani baada ya mlalamikaji kusema hana nia ya kuendelea nayo. Dr. Mokiwa alifungua kesi hiyo ya madai katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu dhidi ya askofu mkuu wa kanisa Anglikana Tanzania Mwasham Dr. Jacob Chimeledya na bodi ya wadhamini wa kanisa hilo. Hakimu mkazi mkuu Thomas Simba alifuta kesi hiyo ya madai namba 20 ya mwaka 2017 baada ya wakili Matthew Kabunga anayemwakilisha Askofu Mokiwa kuomba iondolewe mahakamani hapo. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hii katika gazeti la Mwananchi. Nikienda katika ukurasa mwingine katika gazeti hili la Mwananchi, Mbatia aweka hadharani ugonjwa unaomsumbua. Habari ipo katika ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi. Afya ya mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia imeanza kuimarika na anatarajiwa kurejea kwenye utekelezaji wa shughuli zake za kawaida hivi karibuni. Akizungumza na gazeti hili jana nyumbani kwake Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, Mbatia alisema kumekuwa na minong'ono kwamba anaumwa ugonjwa ambao hautibiki. Alisema kuna wengine walisema ana stroke, yani kiharusi, na hawezi kunyanyuka tena, lakini Watanzania wajue kwamba ana tatizo la mguu. Mbatia alisema licha ya minong'ono hiyo kuna watu wamekuwa wakimfariji wakiwemo katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad, mawaziri, viongozi wenzake ndani ya Ukawa, CCM, waziri mkuu Kassim Majaliwa na spika bunge Job Ndugai. Alisema ugonjwa uliomkuta ni mtihani katika maisha yake kwa sababu tangu ameingia kwenye siasa takriban miaka 26 iliyopita hajalazwa kitandani kwa kuugua kama ilivyo sasa. Nikimnukuu anasema mtu akifa watu analia na kulalamika, lakini baada ya kuanza kila kitu ananawa mikono na ataelekea na kukujua, lakini rafiki wa kweli anafahamika wakati wa shida. Hapo ndipo utajua kwamba hata siku usipokuwa duniani watoto, mke na ndugu ndo watawajua, watakujulia hali, alisema Mbatia. Taarifa hiyo ipo katika gazeti la Mwananchi. Unaweza kuendelea kuzisoma taarifa zingine katika gazeti hili ambalo ni Mwananchi. Nikikamata gazeti lingine, gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele liko na taarifa kubwa ambayo inamgusa waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo. Namzungumzia Nape Nnauye ambaye habari imeandikwa Waziri Nape nitajiuzuru. Taarifa hii imepewa nafasi katika gazeti hili la Mwananchi. Ni ikibainika ana uhusiano na Wema Sepetu. Gazeti hili limeandika kiundani zaidi. Taarifa inasema waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye amesema atajiuzuru waziri endapo mtu atampelekea ushahidi kwamba ana uhusiano wa kimapenzi na msanii yeyote. Kauli hiyo ya Nape inakuja ikiwa ni takriban wiki tatu tangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aseme watu wanaotetea wale aliowataja hadharani kwa kuhusika na dawa za kulevya wengine ni wapenzi wao. Taarifa hii inaendelea katika kurasa wa 4 wa gazeti hili. Ingawa katika mkutano huo Makonda hakumtaja mtu kwa jina, lakini alitoa kauli hiyo siku chache baada ya Nape kupinga mfumo wake wa kutaja majina ya watu hadharani, hususan wasanii na kuwatuhumu kuhusika na dawa za kulevya. Nape alisema kuwataja watu bila ushahidi ni kuwachafulia majina yao waliotengeneza kwa muda mrefu. Mbali na Nape, mbunge wa Geita Vijijini Joseph Msukuma alizungumza mara kadhaa bungeni akimpinga Makonda kwa mfumo wake aliokuwa akitumia kutaja majina ya watu wanaojihusisha na biashara za kulevya. Akizungumza katika kipindi cha dakika 45 kinachorushwa na kituo cha luninga cha ITV juzi, Nape alisema alishangazwa na kitendo cha kuhusishwa na mahusiano na wasanii, ila kama mtu ana ushahidi alete hapa mezani aseme, Nape, hili unalofanya na unafanya kwa sababu una uhusiano na mtu, akileta nitajiuzuru uwaziri. Gazeti la Mtanzania pia kwenye ukurasa wa mbele, hisa za Vodacom rasmi sokoni, Watanzania wanaotumia huduma za kifedha ni zaidi ya milioni 21.5.
M-Pesa inaongoza katika soko la fedha ikiwa na asilimia 41.4 ya wateja wote, na watumiaji wote wa simu nchini ni watu milioni 40,173,783. Katika takwimu hizi kwa mamilioni inaonyesha idadi ya wateja. Vodacom ina wateja milioni 12.4, wakati Tigo ina wateja milioni 11.6, Airtel ina milioni 10.3, Halotel ina milioni 2.7, Zantel milioni 1.4 na Smart ina 0.81 na wakati TTCL ina 0.3. Gazeti hili pia kwenye ukurasa wa ndani, dhamana ya Lema kuamliwa Ijumaa. Hatima ya dhamana ya mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema Chadema itajulikana Ijumaa wiki hii baada ya shauri hilo kurudishwa Mahakama Kuu kanda ya Arusha kwa utekelezaji wa uamuzi wa mahakama ya rufaa. Hatua hiyo imekuja baada ya jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufaa Tanzania kufuta rufaa mbili za mkurugenzi wa mashtaka DPP dhidi ya mbunge huyo juzi mjini Arusha. Mmoja wa wawakilishi wanamtetea mbunge huyo Adam Jabiri alisema shauri hilo litaamuliwa Machi 3 mwaka huu mbele ya Jaji Salma Magimbi kutokana na rufaa ya Jamhuri namba 135 ya mwaka jana inayopinga uamuzi wa Novemba 11 mwaka jana wa hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Desideri Kamugisha kumpa Lema haki ya dhamana. Novemba 11 mwaka jana, wakili mwandamizi wa serikali Paul Kadushi alisimama wakati hakimu huyo akijiandaa kuandika masharti ya dhamana na kueleza mahakama hiyo kuwa wameshasajili notisi ya kusudio la kukata rufaa mahakama kuu wakipinga uamuzi wa hakimu huyo kumpa Lema dhamana. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hii katika gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa ndani unaonyesha kwamba hisa za Vodacom rasmi sokoni baada ya serikali kuzitaka kampuni za simu kujisajili katika soko la hisa Dar es Salaam DSE. Kampuni ya Vodacom imekuwa ya kwanza kukidhi vigezo na sasa muda wote kati ya leo hadi Machi 4 itasajili asilimia 25 ya hisa zake ili watu waanze kuzinunua. Hatua hiyo inakuja baada ya mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana CMSA kuidhinishia kampuni hiyo kuendelea na usajili huo na kwamba takribani hisa bilioni 560 zenye thamani ya shilingi bilioni 467 zitauzwa kila moja kwa shilingi 850. Kwa mujibu wa taarifa za ndani kutoka Vodacom na CSMA, soko hilo linatarajiwa kufunguliwa kwa wiki 6. Unaweza kuendelea kusoma taarifa hiyo katika gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa 5, bei ya petroli diesel ya panda. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetangaza bei kikomo ya petroli nchini. Kwa mujibu wa taarifa za bei hiyo mpya itaanza kutumika kuanzia leo Machi mosi. Bei za jumla na rejareja kwa petroli na diesel imepanda ikilinganishwa na toleo lililopita la Februari mosi mwaka huu, wakati kwa mafuta ya taa hakuna mabadiliko kwa sababu hakuna mafuta ya taa mapya yaliyopokelewa kwenye mwezi uliopita. Bei ya rejareja kwa petroli na diesel imeongezeka, ilisema taarifa hiyo. Taarifa hiyo pia inasema kupanda kwa bei ya mafuta kwenye soko la ndani kwa kiasi kikubwa kumetokana na kupanda kwa bei ya mafuta katika soko la dunia. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hii katika gazeti la Mtanzania. Nikiachana na gazeti Mtanzania, mkononi kwenye gazeti la Tanzania Daima kuko na taarifa kuhusiana na bei ya petroli ya panda, mbichi mbivu za Yusuf Manji leo. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Yanga Ruvu Shooting vitani leo, Nape kujiuzulu, ajilipua kwa Wema, akosoa utaratibu wa Makonda. Atakayekutwa na viroba jela miaka 3, faini 50,000. Tusipigane vita ya dawa za kulevya. Habari ipo katika ukurasa wa 10. Nikipitia kiundani katika gazeti la Tanzania Daima, mbivu mbichi za Yusuf Manji leo. Hatima ya mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusuf Manji ambaye amezua utata kuhusiana na mahali alipo itatenguliwa leo na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Kamishna Simon Sirro. Kwa siku za karibuni, Manji ambaye pia ni diwani wa Mbagala Kuu CCM amejikuta akiingia matatizoni na vyombo vya dola na kumfanya kuwa mtu wa mahabusu au hospitali. Taarifa ambazo Tanzania Daima Jumatano ilizipata Ijumaa iliyopita ilieleza kwamba Manji alifikishwa kituo cha polisi Central akiwa na bandage mwilini akitokea hospitali ya Aga Khan alikokuwa amelazwa akisubiri kufanyiwa upasuaji mdogo wa moyo. Manji ambaye pia ni mshauri wa kampuni ya Quality Group inaelezwa alifikishwa kituo cha polisi na idara ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam, ambapo ilikuwa ni kuhusiana na madai ya kuajiri wafanyakazi wageni wasio na vibali vya makazi na kazi. Tangu Ijumaa kumekuwa na sintofahamu ya mfanyabiashara huyo kujua alipo, kwani wapo ambao wanasema yuko mahabusu, wengine nyumbani, huku kundi jingine likidai kwamba yuko nyumbani. Pia inaelezwa kwamba Manji alifikishwa kituoni hapo na watu wa uhamiaji ambapo alifanyiwa mahojiano na baada ya kumaliza aliwekwa mahabusu. Jana Tanzania Daima Jumatano lilizungumza na Kamishna Sirro kutaka kujua alipo Manji, ambapo alijibu kwa kifupi, kesho nitakuwa na press, yani leo atazungumza na waandishi wa habari. Unaweza kuendelea kuzisoma taarifa zingine katika gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Nipashe kwenye ukurasa wa mbele, mke wa Komba aisoma namba, aililia CCM akitaka alipwe mafao ya mumewe ajikwamue kimaisha. Taarifa hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe. Saa za Lema kubaki mahabusu za baki 72, viroba sasa balaa kama bangi unga, polisi wapa atoke mkutanavyo kuanzia leo kukiona. Nikisoma taarifa kuhusiana na mke wa marehemu Captain Komba kwenye ukurasa wa 3, taarifa inasema wakati ikiwa ni mwaka wa pili tangu kufariki kwa aliyekuwa mbunge wa Mbinga Magharibi Captain John Komba, imefahamika kwamba mjane wa kada na mtumishi huyo wa zamani wa Chama cha Mapinduzi CCM Salome Komba yungali katika wakati mgumu hivi sasa baada ya kuzungushwa na chama hicho kila uchao kuhusiana na mafao ya marehemu mumewe. Aidha, kwa kipindi chote tangu kufariki kwa Komba, Salome amelipwa shilingi milioni 4.5 tu, ikiwa ni sehemu ya mafao hayo anayodai kuwa jumla yake ni shilingi milioni 75. Kabla ya kuwa mbunge mwaka 2005 na hata baada ya hapo, Komba alikuwa akitumikia CCM kwa nafasi mbalimbali ikiwemo ya kuwa mkurugenzi wa kikundi cha sanaa cha TOT Tanzania One Theatre kinachomilikiwa na CCM na kuwa muhimili wa uhamasishaji hasa nyakati za kampeni za uchaguzi. Wimbo wa Utaisoma Namba uliotikisa katika uchaguzi mkuu uliopita ni zao mojawapo la tungo zilizotikisa za marehemu Komba, na hivi sasa baadhi ya watu hutumia maudhui ya wimbo huo kuelezea kimzaa hali wanayokutana nayo, hali anayokutana nayo mtu kipindi anapokumbana na changamoto za kifedha, ingawa lengo halisi la wimbo huo huonekana kuwa ni kuwapiga vita ama kuwapiga vijembe wapinzani wa CCM wenye kawaida ya kubeza kila kizuri kinachofanywa na chama tawala. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hii katika gazeti la Nipashe. Kwenye ukurasa mwingine wa gazeti hili la Nipashe ni kuhusiana na taarifa ya viroba sasa balaa kama bangi na unga. Pombe za viroba sasa ni balaa kuanzia leo. Yeyote atakayekutana navyo anaweza kujikuta katika matatizo makubwa kama ilivyo kwa wahalifu wanaohusishwa na bangi pamoja na unga na dawa nyingine za kulevya. Hali hiyo imefahamika kutokana na taarifa rasmi iliyotolewa na serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais jana, huku baadhi ya makamanda wa mikoa na jeshi la polisi wakiapa kuwachukulia hatua kali wote watakaowakamata navyo kuanzia leo, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa agizo la serikali la kupiga marufuku pombe hiyo kuanzia Machi mosi. Kwa hiyo unaweza kuendelea kusoma taarifa hiyo katika gazeti la Nipashe. Ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru, Majaliwa baini madudu kwenye minada ya madini, asema taratibu zinakiukwa, mapato ya mauzo hayabadiliki. Ukurasa wa 4 taarifa hii ipo katika gazeti la Uhuru, nikipitia kiundani inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema anafuatilia kwa makini minada ya madini inayofanyika nchini kwa sababu anazo taarifa za kukiukwa utaratibu kwenye minada hiyo. Amesema ukiukwaji huo unachangia kutobadilika kwa mapato ya mauzo yatokanayo na mnada hata kama kuna vito vilivyokatwa au havijakatwa. Waziri Mkuu alitoa kauli hiyo juzi wakati akihitimisha kikao alichokiitisha kwenye makazi yake Oysterbay jijini Dar es Salaam, kilichojumuisha waziri wa fedha na mipango, waziri wa nishati na madini, mkuu wa mkoa wa Manyara na watendaji wake, mbunge wa Simanjiro, waziri wamiliki wa mgodi wa Tanzanite 1, watumishi waliofukuzwa kazi na wachimbaji wadogo. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hiyo katika gazeti la Uhuru. Gazeti Majira lenyewe kwenye ukurasa wa mbele, ukinywa kiroba faini 50,000 jela miezi 3, ni pigo zito kwa wanywaji. Aliyempiga mwandishi Majira Ruvuma matatani. Majaliwa ashtukia madudu Merelani. DC hapi marufuku uchimbaji wa kokoto Boko. Taarifa hii ipo katika gazeti la Majira kwenye ukurasa wa mbele, na unaweza kuendelea kusoma taarifa hizi katika gazeti la Majira. Gazeti la Habari Leo kwenye ukurasa wa mbele limeandika operesheni kali kukamata viroba kwanza leo, kampuni 5 za kimbilia mahakama kuu za fungua kesi, wasanii wadai Wema Sepetu ni mwongo, usafirishaji mkaa wilaya moja hadi nyingine wapigwa stop. Na taarifa hii pia unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti la Habari Leo. Kwenye gazeti, tukiingia katika magazeti ya udaku, kwenye ukurasa wa mbele kuna taarifa ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Sani kama ambavyo zinaonekana, wakati kwenye ukurasa wa nyuma gazeti la Sani pia kuko na taarifa ambazo zinaonekana kwenye ukurasa wa nyuma kama ambavyo zimeandikwa katika gazeti hili la Sani. Kwenye gazeti la Risasi lenyewe kwenye ukurasa wa mbele pia kuko na taarifa ambazo zimeandikwa Na gazeti hili kama ambavyo zinaonekana kwenye ukurasa wa mbele, wakati pia ukurasa wa nyuma kuko na taarifa ambazo pia zinaonekana kwenye gazeti la Risasi kama ambavyo zinaonekana hapo nyuma. Tukikamilisha uchambuzi wa magazeti ya leo kwenye magazeti ya michezo yanakiwa yanatukamilishia taarifa hizi. Ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Champion kunaandikwa taarifa kuhusiana na Kichuya afunika rekodi ya Msuva, mabao yake na Mavugo ya wapa jeuri Simba, Bibi Kizee alimsaidia Mavugo kuifunga Yanga, Alikiba azoa kijiji uwanja wa ndege na tuzo yake, Omogi atangaza mechi tatu za ubingwa Simba, wakati pia Manchester United Zlatan atasaini mkataba mpya, Mbeya wapagawa na shinda nyumba. Hili ni gazeti la Champion. Wakati huo pia ukurasa wa nyuma vita yarejea kwa Barca Madrid. Na gazeti la Dimba lenyewe ukurasa wa mbele, siri za ubingwa za Simba za vuja, Mwanjali aitamani Mbeya City, Mavugo Kichuya wapigwa bonge la shopping, kumbe jeuri ya Boso ni Adebayo. Katika ukurasa wa pili gazeti la Dimba liko na taarifa hiyo. Yanga asema ubingwa uko pale pale, yapangulia kikosi Ruvu Shooting. Wakati pia ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba, Mourinho ampatano Pogba hovyo kabisa. Taarifa hii inamuonyesha kocha wa timu ya Liverpool, yaani huyu Klopp hata Moyes ana afadhali. Taarifa hii imeandikwa katika gazeti la Dimba. Na magazeti haya ya michezo yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti ya leo ya kitaifa kutoka Tanzania, ikiwemo magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Unaweza kuendelea kuzifuatia taarifa hizi katika kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata taarifa zote ambazo zinatufikia kwa wakati na kwa haraka zaidi. Mimi ni David King, endelea kuifuatilia AyoTV na millardayo.com.